Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, Makamu wa Rais kabla ya kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa, itakayojulishwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule ataapishwa na Jaji Mkuu kwa ajili tu ya kupeana elimu ya kilichoko humu ndani. Lakini kabla hajaondoka hapa, nitoe taarifa ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa maelekezo kuhusu muda wa wabunge kushika madaraka yao. Ibara ya 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Muda si mrefu bunge hili limethibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, mbunge wa Buhigwe, kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uthibitisho huu unamuondolea sifa Mheshimiwa Mpango kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ninawajibika kuitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe sasa kiko wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, asante sana, asante sana, ubarikiwe sana. Na sasa tunakuruhusu ndugu yetu uweze kutoka, na wakati akitoka basi tumpigie makofi ya kumtakia kila la heri Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana, asante sana, asante.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, Makamu wa Rais mteule Dr. Philip Mpango aliyekuwa waziri wa fedha ambaye bunge limemthibitisha kwa 100%. Wabunge waliopiga kura walikuwa ni wabunge 363 na wote, hakuna kura ambayo iliharibika, wote wamemthibitisha. Ndivyo hivyo anavyoondoka ndani ya ukumbi wa bunge, na bila shaka baada ya kuapishwa anakwenda kuanza majukumu mapya. Sasa tupate kuyasikiliza yale ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi wa bunge.
Asante sana waheshimiwa wabunge, asanteni sana, asanteni sana. Nina matangazo mawili. Tangazo moja linatoka kwa Jason Rikiza, katibu wa wabunge wa CCM. Anasema kwamba leo wabunge wote kutoka Zanzibar wa CCM watakuwa na kikao hapo ukumbi wa Msekwa. Wabunge wote kutoka Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi, naomba by saa 7 muwe pale Msekwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atakuwepo na Naibu Katibu Mkuu Zanzibar. Kutakuwa na kikao kifupi pale, wabunge wote wa CCM kutoka Zanzibar. Tangazo la pili.